Na mtazamaji, tukiwa bado msafara unaendelea, unaweza kuona mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika gari maalum kabisa, na tunahakikisha kwamba matangazo haya yatakujia popote pale ulipo. Kama ulianza kutufuatilia tangu tulipokuwa jijini Mwanza, kisha tukaelekea pale Kigongo Busisi, kisha baadaye pale tukafika Sengerema, Geita, Katoro na hatimaye sasa tupo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa hapa na hata shule ya msingi alisomea hapa hapa Chato, ambayo ipo hapa Chato mkoani Geita. Ama kwa hakika mimi ni kati ya waandishi wa habari ambao niliwahi kufanya mahojiano naye. Aliniambia kwamba kuna maeneo ambapo alikuwa anauza maziwa, anachukua maziwa anatembeza, anapeleka katika moja ya kiwanda ambacho kilikuwepo katika eneo hili la Chato, anapeleka maziwa wakati ule anauza maziwa akiwa ni mtoto mdogo kabisa, ili basi aweze kupata fedha kwa ajili ya shule. Shuhudia enzi hizo akiwa sasa ndo anajiingiza katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Kwa hivyo hapa Chato ni sehemu ambapo amekulia hapa, amekaa hapa, na wanachato ama kwa hakika wanamfahamu vizuri kabisa Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tukiwa sasa tunaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli, tayari msafara umezunguka katika maeneo mbalimbali hapa Chato, umezunguka katika barabara kadhaa hapa Chato, ili kuweza pia kuwajuza wanachato kwamba hatimaye mwili wa mpendwa wenu umewasili katika ardhi ya nyumbani kwake na kwao katika hapa wilaya ya Chato. Naam, watu wanalia, kina dada wanalia, na hama kwa hakika kama mtu unampenda kutoka moyoni, basi kuna namna fulani huwezi kujizuia, unakumbuka yale aliyokuwa akikutendea au yale ambayo alikuwa akiitendea taifa lake la Tanzania. Vilio na majonzi vikiwa bado vimetawala, wengi wanapunga mkono, wanamwambia baba kwa heri, jemedari kwa heri, shujaa wa Afrika kwa heri, JPM Dokta kwa heri, aliyetuvusha kiuchumi na kutufikisha Watanzania katika uchumi wa kati, kwa heri, aliyesababisha kina mama enzi hizo walikuwa wengi wanapoteza maisha kutokana na vituo vya afya vikiwa mbali, zahanati hata hospitali. Lakini sasa hivi Tanzania tuna zahanati za kutosha, vituo vya afya, hospitali za kutosha. Kwa mama, kwa hakika kina mama watamkumbuka sana Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata wanafunzi ambao walikuwa na changamoto sana ya mikopo, kwa sasa hivi urahisishaji umefanyika na wanafunzi wengi ambao wanajiunga na vyuo vikuu, ama kwa hakika wanapata mkopo bila changamoto yoyote ile, kwa sababu ametengeneza mfumo mzuri sana wa kutambua na kuheshimu mchango wa wanafunzi wanapojienda kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha, mji ambao hauna changamoto, mji ambao hauna magonjwa, hakuna huzuni. Tunaamini kwamba siku moja tutakutana Na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wengi wanatoa machozi, wengi wanalia, wengi wanahuzunika namna ambavyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, lakini hali kadhalika pia alikuwa na mchango hata kwa mtu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali. Dr. John Pombe Magufuli. Tumekaribia kabisa nyumbani kwake, si mbali sana na hapa tulipo, si mbali sana. Na kwa hakika familia inaenda kumpokea mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Mtoto wa mwanangu kabisa anaenda kupokelewa akiwa ametulia kabisa, hawezi kuzungumza. Na mtazamaji, vilio na majonzi vinasikika katika eneo hili, watu wakisema jeshi, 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 jeshi. Wengine wanatandika kanga kama ambavyo tumeona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza kujua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulikuwa nao kutoka jijini Mwanza, na wanahakikisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake, na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyafuata au wote tumeyafuata vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.